Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala man talaba alilma yuqarribu ila mawla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana sauti zidisha basi huko shekhe anasema mbona sauti imekuwa finyu? Ala wazni fa'il.
Kwanza kabisa kabla sijatoa shukurani nichangie nukta mbili. Nukta ya kwanza, tusomeshe sana Qur'an katika kipindi hiki. Kipindi ni kibaya. Kuna aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu aminu bin-nabiyyi wa bil-wali alladhaini ba'athnahuma yahdiyani jima ila siratin mustaqim. Hiyo niliyosema sio Qur'an. Hiyo niliyosema, nasikia tu Allah wameshangilia kitu ambacho sio Qur'an. Haya ndio matokeo ya kutofundisha Qur'an. Watu washatunga Qur'ani yao, ndio hiyo haya. Zipo nyingi hizo. Hajakuswalisha huyu bado. Sasa tuwe makini. Sasa hivi kuna Qur'ani inatembea na wanahifadhi watu kama mimi nilivyohifadhi hiyo haya. Zipo nyingi hizo, hiyo inawakilisha hizo nyingi. Kwa hivyo nukta ya kwanza, tusomeshe sana Qur'ani, kwa maana ya kusomesha, sio kubipu. Na wazazi wawapeleke watoto wao madrasa wakasomeshe Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Bila Qur'ani utakuja kuongopewa hapa hivi karibuni. Kama mimi nilivyosoma hiyo aya, watu wanajua ni Qur'ani. Hiyo sio Qur'ani, lakini imo katika Qur'ani za uongo. Watu wanajitahidi sasa hivi kutunga Qur'ani, na sio kutunga tu, bali nimekuta mimi kwenye klipu moja watu wameziba nyuso zao ili tusiwajue kina nani, wanaimba mziki, wanaimbia Qur'ani, yani yale maneno ni Qur'ani. Suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama, ile wanaichezea disco sasa hivi watu, sijui habari hiyo mnayo, wanacheza disco kabisa, lakini wamejiziba sura zao. Wanajua Waislamu wakiwajua watawamaliza. Inna mudhama nari min mustasghari sharar, moto mkubwa huanza na vijicheche vidogodogo. Kwa hivyo tutafika wakati hapo watu watakuwa wanapiga disco kutumia Qur'ani. Hiyo ni kufuru kubwa sana, lakini imeshaanza hivi. Na Qur'ani ya uongo ndio hiyo, zipo aya nyingi hizo. Na sasa hivi katika baadhi ya nchi kusoma Qur'ani ni kama masomo mengine kama physics, biology. Kwa hivyo hata sio kuwa Muislamu anahifadhi sasa hivi. Tahadharini katika misikiti, sio kila anayekuja unampa anasalisha, atakuja kukusalisha kwa sura za uongo. Kwa hivyo tupeleke sana watoto wakasome Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kwa walimu wa madrasa, kama alivyosema Sheikh Walidi hapa, wanatakiwa wajitambue, kujitambua. Na hii kujitambua sio walimu tu, kila Muislamu anatakiwa ajitambue.
Lakini nimeeleza mfano kama walimu wa madrasa. Kuna baadhi ya walimu wa madrasa wengi hawajitambui kama wao ni walimu. Wewe ni mwalimu. Mtume anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Huyu ndio mwalimu bora duniani. Bora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Huyo ndio mbora kuliko walimu wote duniani. Sasa wewe unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni mwalimu wa Qur'ani. Lakini baadhi ya walimu hawajitambui, ndio maana wanadhalilishwa. Usipojitambua matokeo yake lazima utadhalilika. Unakwenda kwa tajiri kumsomeshea watoto wake nyumbani, hujitambui. Na yule tajiri ana walimu wa aina mbili, mwalimu wa Qur'ani na mwalimu wa masomo ya mazingira, physics, biology. Anakuja mwalimu wa physics anayejitambua, kwanza zile nguo zake zenyewe zinapendeza, suruali yake imepiga upanga vizuri, pasi, viatu vyake unaweza ukachana nywele namna vile vinavyomeremeta. Ukifika pale anapewa juisi yanywe mwalimu, anajitambua, anasomesha pale, akimaliza zamu ya mwenzangu mimi mwalimu wa madrasa asiyejitambua anayezungumzia, anavaa mikubazi haieleweki, ndio anafika pale, hiyo kanzu aliyovaa haijafuliwa wiki mbili. Mwalimu wa madrasa asiyejielewa huyu, kwanza hata yule baba anamtazama, anaona huyu hajitambui, Mungu wa kumfundisha mwanangu, hata juisi kwanza apewe, bali malipo yako kwa mwalimu, tufukuzie kuku ule tunataka tuchinje kidogo. Yaani udhalili wa hali ya juu sana. Wewe mwalimu wa Qur'ani mwambie afukuze kuku, mbona wewe walokuja hajafukuza? Na yeye kutojitambua atamfukuza mpaka ampate, kisa apate uchinjo. Anayekwambia ukichinja upate uchinjo nani? Kanuni hii kwanza imetoka wapi? Sheikh, unajua kuna kanuni zingine ni lazima tuzikatae kwa sababu sio msahafu. Kanuni, methali hizi za Kiswahili, misemo mbalimbali sio lazima tuiamini. Wanawaambia mara nyingi watu wengine tunazikataa. Tusikia mtu anakwambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ushamnyonga haki yenyewe unampa ngapi? Sasa wewe mnyonge, wewe ushamnyonga, hiyo haki unampa ngapi? Hizi methali zishapitwa na wakati, shekhe. Mvumilivu hula mbivu. Ukivumilia sana utakula vilivyooza, shekhe. Lisabri hudud, uvumilivu na mipaka, lazima uelewe hivyo. Sasa wito kwa mwalimu wa madrasa, ujitambue, usidhalilishwe. Mtu ana shughuli yake, anataka kuozesha mwanawe, mwaka mzima anaijua hiyo. Kabla ya salati dhuhuri dakika 5 ndo anapita wewe ustadhi wa madrasa kwenda kuozesha. Tena anapita kwa mkono wa kushoto, ustadhi njoo kidogo, kaweka kofia pembeni, cha tajiri njoo kidogo. Unakwenda pale, kwambia tukimaliza hapa utakwenda kuoa kule Kigamboni, kuna ndoa Kigamboni, na wewe unakwenda siku hiyo tena ndo utapanda VX ya Sheikh Walidi kwa mara ya kwanza, unaweka kashata, sijui anahitaji sambusa moja pale. Sasa nakushauri unapokwenda Kigamboni, chukua na nauli yako, maana atakuacha huko huko. Ukishaozesha tu inna alhamdulillah na mikogo yako pale, ukishaozesha jamaa wanaingia kwenye maprado yao, wanakuacha hapo. Ndio unatoa macho, jamaa amepiga fantasy hapa.
Umetumia fantashiru ndio kujielewa. Kwa hivyo kama wewe ujielewe, ujitambue, utadhalilika. Sasa sio wakati wa mwalimu wa madrasa kudhalilika. Wewe jitambue, mwalimu wa Qur'an, usije ukadhalilishwa. Saa 8 ya usiku mtu anakuja kwako, bwana, saa 8 ni vipi? Ah, nimefiwa bwana jirani hapa na baba yangu. Ndio anakujia wewe mwalimu wa madrasa, ndio anakutambua. Sasa wito wangu ni huo, mwalimu wa madrasa ujitambue, ujione wewe ni mwalimu kuliko walimu wengine, mwalimu wa Qur'an. Lakini kwa sababu tumepigwa kitu kinaitwa ghazu fikri, vita vya fikra, kumdogesha na kumuona mwalimu wa Qur'an si lolote si chochote, ndio tuko hapa hivi leo. Anaweza kuchukuliwa mtu mwalimu wa Qur'ani wakamdhalilisha. Sasa nukta zangu ni hizo mbili. Qur'an tusome na tuisomeshe na mwalimu, ujitambue kwamba wewe ni mwalimu wa Qur'an. Inakuwaje unaambiwa ufukuze kuku nakubali? Wewe mwalimu gani? Na mimi siwezi kufukuza. Kwanza vile ulivyovaa, kama wanavyosema wazungu. Wanasemaje? Watu wananisikilizia, sisemi. Sisemi. Yani ile hali yako atakavyoiona ndivyo anavyokuhukumu. Sasa wewe mwalimu wa madrasa, mimi nalia na walimu, uwe na nidhamu, ujitambue. Mtu hawezi kukudhalilisha, lakini kwa sababu huna nidhamu, hujitambui, anakudhalilisha. Kwa hivyo nilitaka kuongezea ujumbe huo, kwa sababu dunia sasa hivi imekwishaharibika, kuna Qur'ani nyingi. La mwisho ni kutoa shukurani. Nimepewa hii shukurani kwa sababu mimi nilikuwepo hapa miaka 23 na miezi 6, mimi nilikuwa imamu. Maana leo nikwambieni miaka 23 na miezi 6 kwa imamu. Na Sheikh Mziwanda hapo alikuja wanafanya hutuba msikiti huu, ndio maana nimepewa kutoa shukurani. Na wengi wananiuliza, nikutana na mtu mmoja Geita, basi siku hizi pale Block 41 mbona sikuoni? Miaka hiyo yote unioni? Mimi niko Temeke nyumbani kwetu hapa, na taasisi kubwa ya Kadiria, pana shule, pana marhala ya thanawi, mutawasit pale. Tunatoa watoto wengine wako Arabuni wanasoma. Kwa hivyo harakati zetu ni hizo, tumelelewa hivyo na ndio tuko hivyo hivyo mpaka hivi leo. Unaona mimi bado nasomesha Qur'an. Nasomesha Qur'an mpaka hivi leo. Kwa hivyo mtu hawezi kuniona akaniona mjinga mjinga. Mwalimu wa Qur'ani lazima ujiamini. Kwa hivyo tuko pale Al-Qadiria, vitu vyote vipo pale. Na hapa tumewacha watu wanaendelea na wala mimi sifukuzi kuku. Yaani mzazi hana nguvu hiyo, anione tu aniambie kwamba fukuza kuku, mbona hakuna kama hiyo. Kwa hivyo tunawashukuru wale wote waliochangia hadhara hii kwa njia moja au nyingine. Kila mmoja amechangia kwa nafasi yake na tunamshukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Mashekhe wote mliohudhuria hapa tunakushukuruni. Wazee huko wamekwishatajwa wote, nyote tunakushukuruni. Kina baba na kina mama kwa kuhudhuria tunakushukuruni. Walimu wa madrasa pamoja na madrasa zenu nyote tunakushukuruni kwa kuweza kufanikisha hadhara hii. Imependeza kwa sababu yenu nyinyi, na huu ndio Uislamu, na haya ndiyo mapenzi ya kupendana. Akikuita mwenzako katika mambo ya kheri, basi wewe hudhuria. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe katika yale tuliyotoa, basi baadaye atufanyie kila jambo lililokuwa zito iwe wepesi, atupe mafanikio katika dunia na akhira. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.